We received a report on 4th that there was a missing child of 11 years old, and his body was found within Mihango with cuts. The report was made at Mihango Police Station, and immediately the DCI took over the investigation. And the investigation is progressing well, and we know that the investigation will reveal what actually happened and who committed that heinous crime. Up to now, there's no arrest, but I promise you very soon.
Kwa majina naitwa Jojo Koma Malo. Mimi ndio baba Fred. Fred tulikuwa naye on Tuesday, siku ya mwisho. Asubuhi, tuliamka asubuhi tukaenda job na mamake, tukamwacha kwa nyumba, tukaenda job. Then
Kurudi jioni kitu kama 6 hivi, juu ni kama hata babake alikuwa anaona anachelewa, juu mtoto alikuwa afaa kuenda. Nikamwambia hata mimi nakuja, niko kwa hii mlima hapa Senti, nilikuwa kwa forward. Nikamuuliza na uko wapi? Akaniambia hata yeye yuko alienda shughuli kidogo. Nikamuuliza na Fred amenyolewa? Akaniambia mtoto alimwacha kama amenyolewa, amejua Fred amenyolewa. Nikamwambia sawa, hata mimi nafika hivyo, tumfanye nini? Ndio akimbie tumsindikishe aende kwa auntie yake, kesho ni shule. Sasa mimi kufika nikapata hata ndo babake ametoa viatu ameingia kwa nyumba. Pia mimi nikafika na nikamuuliza, na kwani Fred ako? Akaniambia, Fred ni kama anacheza tu hapa juu hata yeye ameingia amepata geti iko wazi, na nilimwambia asiwache geti wazi. Nikamwambia ni sawa. Sasa tunaendelea kuwatch news na kitu inaniambia tu, nikamwambia huyu Fred, hapana, Joji saa 1:30 nafika, news inaisha, mtoto simuoni. Nikatoka nikamwisha huyu jirani yangu, nikaenda nikamuita, Mama Ble, unaweza kuwa umeona Fred? Ati Fred, hata mimi nilienda kazi sikushinda hapa, hebu niite Ble. Akaita mtoto wake, Ble, uliona Fred? Ati hapana. Akaweza kunitembeza kwa majirani huku, mahali alikuwa anachezanga na watoto. Kuuliza hapo hakuna mtu. Siku hiyo siku hakuna mtoto aliona Fred.
Wakati nilienda hapo mahali alikuwa, hata mi mwenyewe nilishtuka. Ilibidi niende karibu hadi niiname chini ndo niweze kumfahamu vizuri. Lakini uzuri nilikuwa kuna nguo fulani alikuwa amevaa, trouser side pocket, hata ilikuwa imebaki side moja, hii side nyingine yote ilikuwa imeraruka. Hiyo hata ndo ilifanya nimjue vizuri. Mkono yake side moja hivi inakaa ilikuwa imetolewa nyama yote, hakuna side moja kabisa, kamfupa kamebaki kameyang. Kisha mguu pia kuanzia hapa hivi kwa kiuno ilikuwa imetolewa nyama yote, sehemu yake ya siri yote pia hakuna. Kichwa ni kali kwa amedungwa dungwa na visu. Mimi nilishtuka sana, sijaiona kitu kaa hiyo kwa maisha yangu.
Na Fred. Fred alitoka kwangu Saturday akikuja kutembelea mama yake. Hadi tukaachana naye vizuri, akaniambia auntie, naenda na nitarudi Sunday, na nisiporudi Sunday nitakuja Monday. Fred vile alienda, mamake hakunipigia simu hata niambia ati Fred amefika. But Tuesday mamake akanipigia simu akuniuliza ati Fred ako huko, nikamwambia hapana. Kwani ulimtoa saa ngapi ndio maana amefika late? Akaniambia bado sikuwa nimemtoa, nilimwachia pesa aende kwa kinyozi akanyolewe. Nikamwambia alafu sasa nini kafanyika? Kaniambia ati vile Fred alienda akanyolewa, hajui kama alinyolewa ama ilikuwa aje. Saa ndio babake nikakuja huku on Wednesday. But before nikuje, mamake alinipigia kitu saa 10 ati Fred amepatikana na amepatikana kama amekufa.